Leo ni siku ya tano ya maombi yetu, na maombi yameandikwa hivi: kuomba utakaso na rehema kwa maovu yanayotendeka ndani na nje ya kanisa, ambayo yanachochea ghadhabu ya Mungu. Kwa wale waombaji wote wa FPCT ambao unanisikia mchana wa leo, najua mna maombi yenu mengi ambayo mmepanga kuomba zaidi ya haya, lakini ombi hili lina maana hii. Tumeweka kwa kifupi, kuombea utakaso na rehema kwa maovu yanayotendeka ndani na nje ya kanisa. Kuna mambo yanatendeka ndani na nje ya kanisa. Kwa hiyo tunataka tuombe rehema, tunataka tuombe utakaso ili Mungu aweze kutusaidia. Katika ombi hilo tuna mambo ya kuombea, mambo mawili ya tofauti. Jambo la kwanza, ndani ya kanisa tunaombea viongozi wote wa kanisa. Na tunapozungumza kanisa, sasa tuzungumzi dhehebu la FPCT. Kanisa ni mwili wa Kristo, watu walioitwa eklesia kwa lugha nyingine, watu walioitwa watoke. Sasa hao wanakuwa ni kwenye madhehebu yote, ambayo hayo ni miongoni mwa madhehebu ya Kipentekosti na yasiyo ya Kipentekoste. Watu waliozaliwa mara ya pili, watu wanaomwishia Mungu, hao ndio wanaitwa kanisa. Kanisa ni watu walioitwa, waliofunguliwa. Kwa hiyo sasa tutaombea viongozi wa kanisa, hao walioitwa viongozi katika ngazi za juu, maaskofu wakuu, maaskofu wa kawaida, maaskofu wa majimbo, wachungaji viongozi, wachungaji wa maparishi, wa matawi, viongozi wa idara na taasisi, wa mama maaskofu, wa mama wachungaji. Tuombe Mungu atupe rehema kwa watu hao. Halafu kuombea na waumini wote ambao wamempa maisha yao Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wao. Haijalishi ni wa FPCT, haijalishi ni wa madhehebu mengine, tuombe rehema, kwa sababu kuna mambo mengi yananenwa siku hizi juu ya watu ambao wanaitwa kanisa. Ombi la pili, kuombea waumini wote ambao na wewe na mimi tutakuwa tunaingia hapo, tutakuwa tunaomba kwa ajili ya hayo. Ombi linaendelea linasema hivi, tuombee na walio nje. Sasa nje tunazungumzia juu ya nchi kama nchi yetu Tanzania. Kwa hiyo tutamwombea rais pamoja na uongozi wake wote na mawaziri wote, wakuu wa mikoa wote, wakuu wa wilaya, watu wote walio katika madaraka, na la pili yake ni wananchi wa Tanzania. Ombi la pili katika hilo tutakuwa tunaombea wananchi wa Tanzania, raia wote wa Tanzania tutakwenda kuwaombea. Mungu awasaidie, Mungu atusamee kwa mambo yanayotendeka. Tunasikia mambo ya ajabu sana yanatendeka Tanzania, tuombe Mungu. Alafu tunakwenda mambo yanayochochea ghadhabu ya Mungu. Kuna mambo ambayo yanachochea ghadhabu ya Mungu. Ndio maana tunaona mafuriko ambayo hata hatujawahi kuyasikia. Mtakumbuka mwaka jana kule Manyara, Katesh, kulitokea kitu cha ajabu sana. Udongo kama uji ulishuka kutoka milimani ukafunika nyumba na watu, udongo kama uji, kitu ambacho hakijawahi kutokea. Kuna maajali ambayo yanatokea, watu wanakufa. Kuna mambo kama hayo yanaendelea kutokea katika nchi yetu ya Tanzania. Kuna ukame sehemu na sehemu. Hayo mambo hayo ni ghadhabu ya Mungu inayoliangukia taifa, na yanachochewa na nini? Yanachochewa na uovu unaofanyika. Sasa hivi watu kujitangaza kama mashoga ni kitu cha kawaida kabisa. Kwa hiyo hiyo ni laana. Watu kuuawa bila kujulikana mtu ameuawa namna gani, amepotea, ni vitu vya kawaida sasa hivi. Kafara zinaonekana zinaendelea katika nchi yetu ya Tanzania. Watu wanatoa makafara, hata wanaweza wakatembea wakaonyesha mabilioni ya mafedha walionayo wazi kabisa kwenye mitandao. Ni makafara fulani yanafanyika. Hayo mambo yanasababisha madhara makubwa kwa taifa letu, yanasababisha majanga makubwa. Hebu tujifunge jamani, hebu tuende mbele za Bwana, hebu tumsihi Bwana. Tusichukue tu muda wa dakika 50 au 45 tumuombe Mungu. Na chukua nafasi kuomba Mungu. Hali sio nzuri, hali ni mbaya. Leo unasikia mahali pengine, kesho itakuja kwetu na miguuni petu. Lakini kwa sababu Mungu wa rehema bado yupo, atatusaidia kufanya haya.
Bwana, tunasogea mbele za uso wako saa hii kwa sababu wewe ni mwingi wa rehema.
Rida sakarabosh.
Baba, umesema mwenyewe, haya njoni na tuhojiane, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa nyeupe kama theluji, zitakuwa nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama theluji.
Hallelujah.
Mungu, tunanyenyekea mbele za uso wako saa hii.
Hallelujah. Asante Mungu.
E Mungu, turehemu kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute maovu yetu. Nasimama mbele ya uso wako Mungu saa hii nikiomba rehema Kwa ajili ya watumishi wako hawa, e Bwana, viongozi hawa Mungu ambao wanasimama katika madhabahu yako kulinena siri ya ufalme wako, nasogea kwako Mungu saa hii katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Shiribindarabosaka, Orabosaka yarabo, Orabo shiribindarabosaka, O sharabos, Orabosakarabo sharabo, Sharabo sharabo, Oribasakarabos, Indarabosakaba, Orabasakara,
Ninaomba rehema kwa maaskofu pale ambapo Mungu hawajafanya vizuri kwako Mungu, rehema zako zishuke juu yao kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naomba samehe Bwana, naomba rehema zako Mungu pale tulipokosea Mfalme, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Oribasakara, Orabasarabo, shiribindarabos. Oh yes, yes. Orabashakarabo, shakarabo, Orabos, Orabasakarabos, Orabosakara, Orabosakara, Orabosiribindarabos,
Naomba rehema kwa ajili ya wachungaji mbalimbali pale tulipokosea, tumefanya mabaya Mungu Baba, tunasogea mbele ya uso wako saa hii Mungu, tuna haya ya uso mbele ya uso wako, tunaomba rehema, tunaomba rehema kwako Mungu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Sakarabos, Orabosarabos, Orabosakarabo, shiribindarabos, sarabo, Oribosakara, Orabosharabos,
Tumekosa mbele ya uso wako, hatukufanya vizuri Mungu, hata kundi lako lilotupatia tuliongoze.